Mwake adui wa yeni nami nikisumbuka, Mungu hata vigeuza vyote vitauni ficha adui hatani hata unificha mkononi mwake niishipo duniani nitufani daima anilinda linda rohoni nitakaa salama unificha ficha unificha adui hatani pata unificha unificha mkononi mwake unificha ficha adui hatari pata unificha unificha mkononi mwake.
Thietete na kuno.
Basi tuanze ibada hii ya kumsindikiza Godrich Paulo Mdee katika nyumba yake ya milele. Tuianze katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa. Hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa kwa huzuni kwa ajili ya ndugu yetu huyu Godrich Paulo Mdee. Ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi tujinyenyekeze mbele za Mungu Mwenyezi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi: Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala haijaumbwa dunia, na tangu milele na milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikisha kupita, na kama kesha la usiku. Wagharakisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameavyo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetoweshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Na kiburi chake ni tabu na ubatili. Maana chapita upesi na kutokomea mara. Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuhesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Amen. Bwana uturehemu. Bwana utupe amani yako. Amen.
Liko lango moja wazi Lango la mbinguni na wote
Na wote waingia
waingia watapata nafasi. Lango
lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie
Bwana wote ingie kwake. Lango,
lango
lango, lango la mbinguni.
li wazi.
Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tusikilize faraja ya neno la Mungu kwetu. Mtume Paulo anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, hivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana kwamba sisi tulio hai tutakaposalia wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutamtangulia wao waliokwisha kulala katika mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko la waliolala. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote wanahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo. Baadaye walio wake Kristo watakapokuja, hapo ndipo mwisho watakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobadilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Naye Yesu mshindi wa mauti anasema, amini amini nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale walisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Musistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambao wote waliomo makaburini watakaoisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na tena Kristo katika utukufu wake anasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na ni wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mimi ndiyo huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nayasadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Amen. Yesu unipe.
Tena
Yule wa historia ajiandae.